Mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kugusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu maana yake ndio utakuwa tayari umejiunga kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video zetu mara tu tunapokuwa tumeziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes, ifahamike ya kwamba kikosi cha Yanga, hapa nazungumzia Young African, alfajiri ya leo itasafiri kuelekea nchini Sudani kwa ajili ya mchezo wa marudiano, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Al Hilal Khartoum. Mchezo huo unatarajiwa kupigwa majira ya saa 2 za usiku. Na kufuatia mchezo huo, kocha wa Young African Nasri Nabi ameweza kutaja jumla ya wachezaji 25 ambao watasafiri pamoja na timu kuelekea nchini Sudan, na taarifa ambazo zinasema ya kwamba Nabi ataja wachezaji 25 watakaosafiri kwenda Sudan. Kocha wa klabu ya Yanga ametaja majina ya wachezaji 25 watakaosafiri alfajiri ya Jumamosi ya kesho kuelekea nchini Sudan. Yanga inaelekea Sudani kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal. Mchezo wa kwanza uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Hivyo klabu ya Yanga kuwa na ulazima wa kushinda au kupata sare ya mabao 2-2 ili kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Msafara huo wa Yanga ambao wachezaji ambao 25 wameunganika kuelekea nchini Sudan ni pamoja na Djigui Diarra, Abu Twalib Msheli, Eric Johora, Kibwana Shomari, Juma Shaban Tayari, Joyce Lomalisa, David Bryson, Yannick Bangala, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Baka, Khalid Aucho, Gael Bigilimana, Zawadi Mauya, Dickson Ambundo, Jeziz Moloko, Tuisila Kisinda, Bernard Morrison, Faisal Salim, Stefan Aziziki, Eritrea Makambo, Farid Musa, Yusuf Athumani, Clement Mzize na Fiston Kalala Mayele. Kiungo ni Abubakar Shwaboy, ameondolewa kwenye safari baada ya kuugua malaria siku ya jana na daktari kushauri yabaki kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata hapo, jumla kikosi chote cha klabu ya Yanga kinapaa kuelekea nchini Sudani kasoro Shwaboy ambaye ana matatizo ya malaria.
Nipo na ndio tuko katika hamasa maeneo ya Buguruni.
Njoo ununue tiketi kwenye gari, tiketi
Naona bado hamasa inaendelea.
Inaendelea na itaendelea kuendelea mpaka siku ya Jumapili kuhakikisha kwa mara ya kwanza tunapeleka salamu kwa mama.
zipo. Ukitaka pira minyamanyama, ukitaka pira karoti, pira biriani, pira minyamanyama, ukitaka kumuona Sakho njoo Jumapili Lupaso.
Uwanja wa Taifa unakwenda kutikisika. Hautikisiki kwa sababu ya upepo, unakwenda kutikisika kwa sababu ya wanasimba watakaokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili.
Ukitaka kumuona Chama njoo Lupaso Jumapili.
Hamasa hii imeanzia wapi?
Hamasa imeanzia Buguruni Sheli, inaendelea mpaka pale ambapo Mungu atakapoondoa jua lake kuingiza kiza.
Nyie wengine mlioko Sudani mtajua wenyewe, sijui tutazika Dar es Salaam au tunawasafirisha, mtajua mjue.
Mchezo mnauonaje siku ya Jumapili ya Oktoba 16?
Nunua tiketi kwa ajili ya kumuona mnyama.
Mchezo sio mwepesi kwa sababu football ina matokeo ya ajabu sana, na ndio maana wanasimba tunahamasishana kwa wingi, tusibaki majumbani, tununue tiketi za 3000 tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tiketi ziko kwenye gari. Hawaamini macho yao, ndicho kitakachowatokea. Tunakwambia wachejeshe, tuone panapo vuja.
Maana yake nini? Wakati wa pati ya Simba, mashabiki wa Simba imefika. Simba tumegawanyika katika makundi matatu au manne.
Njoo ununue tiketi kwa ajili ya kupata burudani.
Kuna kundi la uongozi, kazi yao kusajili, kuweka wachezaji vizuri na kulipa mshahara.
Njoo uone pira minyamanyama, njoo uone pira kitumbali, pira karoti, njoo uone utamu wa mpira.
Kuna Guardiola mnene Juma Ramadhani Mgunda, kazi yake kuikoti timu kwenda kucheza dakika 90. Kuna mashabiki na wanachama, kazi yetu kubwa kuhakikisha tunakwenda uwanja wa Taifa kulipeleka vibe, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Uone wewe njoo upate burudani.
Mna matumaini na Juma Mgunda?
Hatuna shaka naye Juma Mgunda, Guardiola mnene. Nimesema na nitaendelea kusema, tofauti ya Mgunda na wao ni rangi tu, lakini vyeti vinafanana. Na kibaya zaidi, wao toka wameanza ukocha walikuwa hawapati changamoto. Juma Mgunda amepita kwenye changamoto nyingi. Alikuwa Coastal Union, kazi yake kubwa alikuwa anatengeneza vijana, na ndio maana kazi aliyofanya Juma Mgunda katika vilabu vidogo ametengeneza mihimili sana katika vilabu vikubwa. Ukienda Simba vijana wa Juma Mgunda wapo, ukija Yanga vijana wa Juma Mgunda wapo. Kwa hiyo no doubt kwa Juma Mgunda.
Kwa hiyo tutarajie siku ya Jumapili Simba kupata matokeo kwa hali na mali.
Dhamira nia iko hivyo, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu tunakwenda Simba kuingia katika maisha tuliozoea. Unajua Simba katika mashindano ya klabu bingwa kuna maisha tumezoea. Mwana Simba siku zote anataka kuiona Simba hatua ya kwanza inakwenda katika group stage, na ndio maana tunatumia nguvu nyingi, kwa sababu tunatoka katika maisha haya tunakwenda katika maisha ambayo tuliozoea.
Alafu wewe dada usitetee ungetaje jina Yanga alafu uelewi.
Na kwa mara ya kwanza au niseme kwa mara ya pili, Juma Mgunda anakwenda kuandika rekodi kama Kocha mzawa walipeleka timu nusu fainali ya klabu bingwa Afrika ya mwaka huu.
Ukitaja jina Yanga kuna sema uelewi, utaona kabisa hapa tumebadilika wanapotoka. Njoo
Jwaneng Galaxy walishawahi kumwaga mboga hapa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa kipigo hiki cha Jwaneng Galaxy haiwaathiri chochote kwenda kwa tahadhari kubwa.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Unatutonesha katika vidonda. Aliyofanya Jwaneng Galaxy ndio amesababisha tutumie nguvu nyingi kwenda kukutana na Agosto. Na imani kwamba ile mechi tukikumbuka, sababu kubwa tuliingia kujiamini sana. Kwenye football tulifanya makosa. Hakuna kujiamini 100% kwa sababu mpira una matokeo ya ajabu. Ila ninachosema yaliyopita yamepita, tunaangalia mbele yaliyokuja, tunakwenda wana Simba, tunakwenda kumpiga kama ngoma.
Kumpiga kama ngoma.
Tunakwenda kumpiga kama ngoma.
Hamwezi mkatia aibu kama Yanga walivyotia aibu katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Sisi hatuwezi Hatuwezi kwa sababu nikupe story moja.
kutoa suluhu na Al Hilal.
Ndani ya miaka 4 Simba amefungwa mechi moja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ndani ya miaka 4 Simba amecheza mechi 21. Amefungwa mechi moja na Jwaneng Galaxy peke yake. Tumepata draw 4, tumeshinda mechi 16.
Hiyo kimataifa ama?
Kimataifa, kimataifa.
Hapa ndani Yanga washakufunga pale pale.
Hapa ndani kwa mara nyingi sipendi kuzungumzia mpira wa Mazingaombwe. Naambia pita geti la mbele mtu anapita uwasibu. Kwa mara nyingi sitaki kuzungumzia. Nazungumzia ndani ya miaka 4 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanaume aliyofungwa mechi moja kimataifa ni Simba Sports. Haijatokea na wala haitatokea, ambayo ni mechi ya Jwaneng Galaxy. Na hata ile mechi ukiangalia kitaalamu ilikwenda kwenye aggregate 3-3 kwa sababu tu ya kanuni.
Karatasi ndio imeweza kuwatoa Simba.
Na karatasi imeweza kuwatoa Simba.
Kwa siku ya Jumapili tutegemee Simba kupata matokeo kwa hali na mali.
Jumapili nawaambia wanachama wa Simba waje kuangalia pila Mgunda. Waje kuangalia pila Mgunda.
Pila Mgunda.
Pila Mgunda Jumapili.
Sio biliani Ulaya tena.
Sio biliani Ulaya, inapigwa pila Mgunda.
Pila Mgunda.
Kwa sababu tunakwenda kana kwamba vile hakuna mechi iliyochezwa. Hatuna kwa kwamba Simba kuna mechi ya kwanza walipata matokeo. Tunakwenda kuanza mechi ya klabu bingwa barani Afrika kesho kutwa Jumapili katika uwanja wa Mkapa.
Tutegemee magoli mangapi?
Idadi ambayo Mungu ndiye anajua, lakini madhumuni ya nia ya Simba, dua za Simba, tunataka kuingia katika group stage kwa kishindo, hatutaki kupungua chini ya goli 4 kwa sababu tuna dhamana kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu mpenda Samia Suluhu. Tunamwambia sio na wasiwasi, wana Simba tupo, tutakwenda katika uwanja kwa Mkapa, tunakwenda kuisupport Simba na wachezaji wa Simba baadhi wameniambia, Brother Kisugu njoo, tunakwenda kuwapiga kama ngoma Agosti.
Leo Oktoba 14 ni siku ambayo tunaadhimisha miaka 23 tangu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kufariki. Neno moja kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wewe kama mwanachama wa Simba.
Kwanza tumpongeze sana Mwalimu Nyerere, alifanya juhudi kubwa sana katika mpira wa nchi, alifanya juhudi sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amani, utulivu uliokuwepo kwa Tanzania, tumekuwa wamoja muda wote. Naweza kusema kwamba huwezi kuhitaji amani katika nchi bila kumgusa Mwalimu Nyerere. Huwezi kuhitaji maendeleo katika nchi bila kumtaja Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo siku yake leo tunamtakia heri, Mwenyezi Mungu aweke sehemu ambapo anastahili.
Imagine Mwalimu Nyerere angewekwa hapa Tanzania mpaka hivi sasa na anaiona Simba inapofanya vizuri, sijui angezungumza nini Mwalimu Nyerere.
Kwa maamuzi ya Mwalimu Nyerere, kwanza kuna upande angewapeleka kuwapiga viboko. Na kuna sehemu angekuwa anawaita Ikulu kila siku. Kila siku. Kwa hiyo na imani kwamba Mwalimu Nyerere angekuwepo, Simba angekuwa anatupa zawadi na angekuwa anatuita Ikulu kila siku, na kuna watu angekuwa kila siku wanachezea bakola katika nchi, kwa sababu katika mpira wameshindwa kumwenzi.
Neno moja siku ya Jumapili.
Tukutane kwa Mkapa, Simba tunakwenda kuvuka, Simba tunakwenda group stage.
Huyu ni Kisugu akiwa anazungumza kuelekea katika mchezo wa kimataifa siku ya Jumapili. Watu wakiwa ni wengi kweli kweli, wanafanya huko kucheza cheza kidogo watu bwana.
DJ, tunamalizia, nunua tiketi.